Kwa majina ni Lawrence Cherono. Mi ni marathona na ningependa niseme shukrani kubwa sana kwa siku ya leo for being honored by our His Excellency President of Republic of Kenya. It is a great honor and I am happy to be one of the heroes of this country. Si jambo rahisi kwangu, lakini nachukua kama ni jambo kubwa sana katika maisha yangu. Ningependa niseme ya kwamba kwa wakimbiaji ambao the juniors, watie bidii. Kazi iko mbele na si ati ni rahisi. Ni kazi ya kujitolea. Ni kazi ya mtu afikirie maisha yake kwanza, aplan before aanze aseme ana train, apange mzuri ya kwamba hii kazi ni kazi yenye iko na uzito kubwa sana. Kwa sababu kuamka asubuhi, kupewa program, hiyo commitments, discipline akuwe nayo. Ndio afaulu katika maisha, ndio alete our country gold mingi sana katika miaka zijazo. For now, bado sijakuwa na race sahi, lakini I think by January hapo hivi nitakuwa nimepewa. Kwa sababu nyinyi mnajua wote, all over the world there is a COVID pandemic na marace bado ni chache. So bado our managers and race organizers wana struggle sana. Ikipatikana moja, they struggle kuona ya kwamba wamepea mtu moja, watu wawili, so bado wanapanga. Kwa upande wangu, nilianza kutrain since 209 nikaanza training na sikushika laini mzuri, na ikanichukua mimi muda karibu 3 years, 4 years, 5 years, the fifth year nikaona ya kwamba hii maisha inakuwa ngumu, inakuwa ngumu. Kwa sababu kutrain hiyo 5 years, kuna kitu ingine inakwambia, in this 5 years, kama ningeenda university, kama ningeenda college, ningekuwa nimemaliza, nifanye kitu ingine. Lakini it's like nime wasted this 5 years. So nifanye nini? Nirudi tena niende shule? Ukasema, hii miaka yenye nime waste, wacha nifanye nini? Sijui hapo mbele nitafaulu. Kukuwa na hiyo focus ya kwamba there is future, there is hope. So nikajitahidi, the sixth year, ndio nikaenda race yangu ya kwanza. Na nikaenda kule Algiers. Nikaenda kukimbia marathon ya kwanza, and I was lucky to be position 2. Hiyo ikafungua njia ya maisha ya mbio ya profession yangu. Yeah. Ku represent Kenya, my country, first of all, it is something precious. Kwa sababu kuvaa tu nguo ya Kenya si kitu rahisi. Watu wote wanatamani kufika hapo hivi. Lakini kama mtu, kama mimi mwenye nimevaa nguo ya Kenya, nilikuwa natamani, by the way, niingie team ya Kenya, lakini sikufanikiwa. Mpaka ile ya juzi, ni ile kitu unasema usikate tamaa. And that I want to tell the young athletes that wasikate tamaa. There is a bright future. Ni kuweka bidii, focus, and everything will be fine.
Thank you so much. Thank you.